Kwa hiyo nazungumzia juu ya hisia. Wengi wanaoana hawana hizo hisia, ni kwa sababu kutimiza appointment. Wakuria akikwambia nitakugecha, anamaanisha ni appointment, lazima akukatekate mapanga. Kwa hiyo wanasema kuwa makini sana, akikwambia nitakugecha, that is the appointment, na lazima afulfill. Sasa kuna wengine anakwambia nitakuoa, akishakuoa anakuja kukutesa. Kwa hiyo hiyo tunatakiwa tuwe makini. Huwezi ukasema ya kwamba ninamchukia huyu, simpendi huyu mtu alafu sitaki kumpoteza. Nina experience ya watu namna hiyo. Nina huyu mtu simpendi lakini sitaki kumpoteza. Sasa kwa nini? Yaani unaona kabisa, yani kuna viashiria katika masuala ya mahusiano, kuna viashiria vinaonyesha kabisa mahusiano haya hayataendelea, hiki kitu hakiendi, lakini watu wanaendelea kukomaa wakati viashiria vinaonyesha kabisa. Viashiria vinaonyesha. Kwa hiyo unapozungumzia katika Mwanzo sura ya 2 kuna hisia, lakini kingine anasema baada ya kuimba ushairi, Mungu ndo anasema. Kwa hiyo mstari wa 24, Mwanzo 2:24, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Sasa zinapokuja swala la hisia, mnafanya commitment, na commitment mwendelezo wake ni kwamba mnakaa pamoja, si mnafahamu? Mume na mke wanakaa pamoja, wanalala pamoja, wanaamka pamoja, si ndio hivyo? Kila kitu umoja, kila kitu shirika. Sasa kuna vipengele ambavyo tunatakiwa tuviangalie kwa umakini. Simeamua na nyinyi mnataka kuingia kwenye masuala ya familia. Mungu anasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Hii ni principle ya kimbingu, kuachana. Ujue unapoanza mahusiano na mnataka kuingia katika ndoa, kuna kanuni ya kuachana. Kuachana sio uadui. Hapa hatuzungumzii uadui wala hatuzungumzii swala la divorce. Haya. Kwa hiyo kuachana kuna kuzungumzwa hapa ni kuepuka mivuto ya familia yako. Kuna mahusiano, watu wakishaingia kwenye ndoa, familia zinaendelea kutawala ile ndoa. Mkiamua kufanya maamuzi wewe na mume wako au mume na mke wake, lakini mmoja anauliza kwao, akishapewa maelekezo anarudi kukataa, anarudi kukataa. Sasa mivuto hii ndiyo inatakiwa uachane nayo. Kama umeamua kukaa na mtu wako maisha yako yote, achana na mivuto ya nyumbani. Sawa jamani? Ya, hiyo tulizingatie. Kuna fungu nataka niwatafutie. Hii Biblia hii hapa sitaki kutoka hapa. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye ndoa ukaanza kutegemea ushauri wa mama. Kila familia ina uzoefu wake na kizazi chake. Kwa wale ambao mnaingia mitandaoni, kuna kitu anaita generation. Si unafahamu? Ilianza generation gani? Sasa hivi tuko generation gani? X, Z au ni Y? Z. Mnafahamu mambo ya generation? Tuko kwenye kizazi, kuna kizazi generation Y, X, Z.
Yaani kila kizazi kina changamoto zake na kina ujinga wake. No. Sasa wewe usije ukatumia uzoefu wa baba yako anavyoshughulika na mama yako. Kwanza, baba anaweza akawa ni Mkuria, mama ni Mpare. Unaona? Au mama na baba wote ni Wakuria au ni Wasukuma au ni Wapare au Wajita. Wewe unakuja kuoa mtu wa kabila jingine. Sasa usije ukatumia uzoefu wa kabila moja. Kumbuka wewe umeoa, umevuka mipaka. Kwa hiyo unapoenda usitumie uzoefu wa baba. Tumia uzoefu wa baba katika principles zile za wanaume. Wewe kama mwanaume jua ya kwamba unatakiwa uwe kichwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo usitumie uzoefu wa baba. Kama baba alikuwa anahesabia hela mfukoni na wewe ukawa unaendelea kuhesabia hela mfukoni. Kuna mtu ambaye niliwasimulia alikuwa anahesabia hela mfukoni anampa mke wake. Hiyo ndoa haipo. Hakuna mwanamke ambaye anahitaji fedha inayohesabiwa mfukoni. Tunaelewana? Nataka niende kwa haraka haraka. Hivi kesho ndio Ijumaa? Ya, niende kwa haraka haraka. Kitu kingine, kuwa mwili mmoja. Kuambatana. Kwanza kuna kuambatana. Ndoa za sasa hivi kuna msemo kwa Waingereza wanasema till London do us apart. Sasa hivi imekuja till work do us apart. Mtu yuko Mwanza zinakuwa operated na remote. Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza. Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam. Weekend. Hadi kazi itapotutenganisha. Sio watoto wala sio familia, sio nani. Kwa hiyo kuna swala la kuambatana. Kwa hiyo ukiangalia shetani anatuweka bize na masuala ya maisha zaidi kuliko masuala ya ndoa. Maana katika moja ya matunda ya ndoa ni watoto. Mnazaa watoto, nani analea? Kwa hiyo mnapoingia katika mipango ya kutaka kuoana, lazima mukae, mwanaume na mwanamke, muweke mipango yenu. Andika zile ambazo yale ambayo unayapenda wewe na yale ambayo huyapendi. Mkae muangalie. Muangalie ili alipendi ndio, ili apendi yapendi, ili anapenda ili anapenda. Lakini je, unatarajia nini? Kama Mungu, kama katika matarajio yenu lazima uweke kama Mungu akipenda tutakuwa na watoto wangapi? Lakini pia msisahau kupima afya. Juzi imekuja kesi, jamaa amekaa na mke wake miaka 7. Mwanamke ni positive, HIV positive. Mwanaume no, negative. Lakini bado jamaa ana hofu, miaka yote ana hofu. Sasa anajiuliza, hii alipata kabla au baada? Hawapimi, watu hawacheki afya. Kwa hiyo mnapoingia katika mikakati lazima hivyo vitu muviangalie afya yako. Kuna vitu wanaita rhesus factor, Si ndio? Damu. Kuangalia damu zinaendana. Kuna mambo mengi ya kuangalia, mengine siwezi nikaongea kwenye TV maana asija karusha live, lakini ni kuwa makini. Kuwa makini.
Afya ya akili.
Na dada anasema kuangalia afya ya akili. Hivi mtu mwenye shida ya afya ya akili anajulikana? Wangapi wanaamini hawana shida ya afya ya akili? Wako vizuri? Okay. Kwa mfano, uko kwenye mahusiano ambayo sio rasmi lakini mahusiano. Unaandika message, unamtumia mtu mwingine afu una delete. Kwa nini una delete? Tatizo la afya ya akili.
Mimi sielewi.
Kwa nini wewe na huyu mna mahusiano, lakini huyu anakutumia message wewe, ukishapokea ukijibu una delete? Kwa nini?
Sasa kwa nini mtu
Anauliza sasa. Watu wanafanya hivyo. Hilo ni tatizo la afya ya akili.
umeolewa?
Na nataka niwaambie, kama ni mdanganyifu katika maisha yako, yaani una kudanganya danganya hivi, unajua kudanganya ni tatizo la akili pia, kwa sababu akili haitaki kusema uongo, wewe unailazimisha. Yaani akili hii tulivyoumbiwa, brain yetu huwa haitaki, yaani ikiona kijani kijani, blue blue, inatambua kila kitu.
Ila wewe unakipindisha. Na ndio maana wanasema ukiwa muongo uwe na kumbukumbu, maana akili huwa haiweki kumbukumbu ya vitu vya nani. Kwa hiyo angalia pia na afya ya akili. Kuna watu yani hawana utulivu. Niliwaambia mtu unamtumia message hujajibu, tayari umeshapigiwa simu au umetumiwa message za matusi. Huyo ujue ana afya ya akili. Hiyo shida. Na matusi kabisa, F, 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 F. Unaona? Kwa nini haujibu? Alafu unapewa na majina. Unaweza ukaitwa mbwa, unaona, ukaitwa paka, jina lolote ile. Na matusi.
Yani
Watu, yani ukiona hivyo ujue huyo mtu sio.
dishi.
Kwa hiyo nenda pole kwenye masuala, angalia vitu vingi. Ndio maana wanashauri mahusiano yasiyo ya muda mfupi sana. Yakiwa muda mfupi inaweza kama mmewakiana tamaa tu. Chukua muda. Chukua muda.
Muda gani, mchungaji?
Angalau hata miezi 6 hivi, lakini chukua muda. Wengine wanasema mkipendana nendeni tu, lakini repose in Jesus. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna kuambatana katika masuala ya mahusiano. Ujue unapoingia kwenye ndoa kuna kuambatana. Ninazungumza na watu ambao mmekomaa na muda sio mrefu mnaingia kwenye ndoa. Kuna kuambatana. Wanasema kitendo cha kuambatana, chukua karatasi, weka gundi ya maji, chukua karatasi nyingine weka, alafu baada ya muda anza kutenganisha zile karatasi mbili. Ukishindwa, ndio maana ya kuambatana katika ndoa, yaani ya kwamba kije chochote hakiwezi kikatenganishwa. Kwa hiyo ukitaka kutenganisha hautenganishi, bali unararua. Sasa unapoingia katika ndoa, ingia ukiwa na positive mind. Usije ukaingia kwenye ndoa ukiwa na wazo la kuacha huyo mtu. Kama una mpango wa kusema ngoja niangalie alafu nimwache. Kuna watu ambao wamekaa kwenye ndoa miaka 9 hawajapata watoto. Mwaka wa 10 anakuja kupata nani? Miaka 7 wa 8 anapata. Sasa wewe kama umekaa na chukichuki zako, unakuja na unakaa na mtu, unaona mwaka wa kwanza azai, wa pili azai, wa tatu unasema huyu anajaza choo, unaanza kumwekea mazingira. Katika kitabu cha Malaki sura ya 2 anasema usimfanyie hiana mke wako wa ujana. Si mnalifahamu hilo fungu? Usiwe mtu wa hiana. Mungu hapendi na hapendi kuachana. Kwa hiyo unapoingia katika swala la mahusiano, unataka kuoa na uko serious, usifikirie kuja kuacha. Mungu hapendi. Mungu hapendi. Lakini anasema kuwa mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja na yenyewe ni mchakato ambao unatoka na huku kuacha kuambatana kuwa mwili mmoja. Kwa moja ya viashiria kuonyesha huu uhusiano unaenda kufanya vizuri na watu watakuwa mwili mmoja. Moja ya vitu hivyo ni mawasiliano. Mawasiliano. Najua wengi mmewahi kuwa kwenye mahusiano, ni wachache sana. Nafikiri kama 0.00 hapa, wachache sana. Lakini wengi mmelia na kulizwa, si ndio? Mmeliza na kuliza, si ndio? Kuna kulizana hapa. Wengine mko hapa hapa mnasema pastor pasua, alinifanyia hivi. Lakini nitoe angalizo, huwa napenda kutoa angalizo. Usipende kuchukua smartphone za watu wakati unajua haumtaki huyo mwanaume. Kuna watu wanataka macho mangapi? Ninunulie macho matatu ndio nitakukubali. Ukishanunuliwa unaingia mitini. Jamani, hiyo biashara naongea na wale ambao wanapenda kuchukua chukua vitu vya watu. Usichukue kitu kama utanani au muhitaji huyo mtu. Hujui huyo mtu anajinyima kiasi gani, ana machozi kiasi gani. Tuendelee. Sasa mawasiliano, nataka tu niwape tips chache kwa wale ambao wanajua mawasiliano yako katika kama level 5 hivi. Sina maana ya 4G ya jana. KMC na nani, sina maana hiyo. Ni level ngapi? Yeah. Level ya 5 watu sasa kama mnawasiliana, kuna mtu mnasikiliziana, kuna mchongo unasikilizia. Ukiona mtu mko naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika mawasiliano nataka niende haraka haraka, kuna vipengele muhimu naona naweza nikavile. Mawasiliano, una mshikaji wako, una rafiki yako, mnaangaliana, mnataka kuoana. Kama amuwasiliani vizuri ni viashiria. Mawasiliano ni kiashiria kikubwa sana. Asubuhi unaamka, unatuma message, mambo, alafu mtu anakujibu Mambo jibu lake basi. Mchana umeshindaje? Salama.
Shindani.
Jioni usiku mwema, asante. Alafu mnategemea mnaoana, mnajidanganya, hamna kitu.
Kweli.
Hicho ni kiashiria kibaya sana, yaani hicho ni kiashiria kibaya. Na hata sasa hivi ukiona unawasiliana hivi, kuna mtu anawasiliana na huyu jamaa 24/7, ila wewe unaona unataka unipe maua yangu.
Makofi.
Yaani ukiona wewe mtu anakupa short short notes, habari nzuri, ujue kuna mtu yuko naye, yani hai, yuko live streaming. Niliona kijana mmoja anachukua vocha kwa binti, na ninavyoongea huu mfano, mabinti msitoe hela kwa wanaume.
Makofi.
Haleluya Bwana. Kama umenielewa sema haleluya. Usije ukatoa hela kwa mwanaume. Kitonga mwiko hapa. Kwa nini unapenda mteremko?
Makofi.
Baba.
Mchungaji, una kitu utadumu.
Na kitu ndani yangu. Kwa hiyo yule binti akawa anatuma hela ya vocha.
Utadumu.
Akituma hela vocha kwa ile kijana, kijana anajiunga. Tena kipindi mambo ya kujiunga hayapo. Anaweka vocha ya 5,000 labda au 10,000.
We.
Anaongea na mchumba wake wa ukweli. Huyu huku akimaliza anamwambia, mbona unipigii wakati amepewa hela vocha? Mbona unipigii? Ah, samahani, nilikuwa darasani nafundisha. Huyo dada alikuwa mwalimu. Ah, basi ukinani utanipigia. Haya. Dada anapiga. Wataongea, wakimaliza hela vocha.
Yaani unalipia maongezi.
Dada analipia maongezi ya yule mchumba mwingine.
Wow.
Sasa siku moja akaniambia, Pastor, hebu jaribu kufuatilia huyo jamaa, mimi tunaongea naye kama mchumba. Nikamwambia hamna kitu hapa. Nikamwambia nimemfuatilia hamna kitu. Unaona? Siku moja nikamkuta yuko chocho chocho fulani hivi na binti mwingine. Wameshikana mikono. Nikamwambia jamaa yangu umeliwa. Hapa hamna nani. Nikamwambia kama unataka kujua sio wewe, muulize ulikuwa wapi na nani. Alivyoulizwa akamwambia kuanzia leo sikutaki. No. Acha kutoa hela. Mawasiliano yasiwe one way. Yaani anaenda tu pande moja. Mambo poa, ujambo sijambo, mzima mzima. Yaani wewe ndio unauliza tu. Alafu yeye anatoa jibu moja, hataki kujua kuhusu wewe. Hiyo ukiwa kwenye mahusiano haya. Hata ukiingia kwenye ndoa. La pili, ukijikuta ya kwamba mkikaa mnawateta wenzenu sana kuliko kuongea mambo yenu, mipango yenu ya ndoa, ujue pia uhusiano huo umekaa tenge. Yaani mkianza kuongea eti wachumba mmetoka kanisani, mmekutana, mnakula, mko restaurant, mnakula, lakini mnaongea, mnawataja watu tu. Hamuongei kitu chenye mashiko. Uhusiano huo ni shida. Funguka. Efata, maana yake funguka. Kwa hiyo funguka, ujue ya kwamba hapa nimeegesha. Lakini angalau ukakuta mawasiliano, kuna mtu anamwambia mwenzake, unaona, nimekumisi. Sasa acha hii ya kumisi ya kwenye simu. Nimekumisi. Angalau hapo kuna nuru. Lakini pia huyo mtu anaelezea hisia zake na miemko yake, emotional au feelings, si ndio? Feelings na emotions vitu hivi tofauti. Feelings ni hisia, emotional miemko, eh? Yes. Lakini katika haya masuala ikitokea kwa mfano binti anakwambia leo wekundu wa Msimbazi wamenitembelea, huyo anakuamini, angalau anakuambia miemko yake na hisia zake. Sijui mmenielewa? Naongea kiutuzima hapa. Yeah. Kwa hiyo angalau unakuwa unajua kabisa kuna vitu vyake vya ndani anakuamini, anakuambia hisia zake. Atakwambia leo kazi ilikuwa ngumu sana. Na nyinyi wa baba nyinyi mliokuwa hapa mnaonisikiliza. Wanawake wanapokuambia kitu, anapokuambia kitu hahitaji ufumbuzi. Yeye anataka umsikilize tu. Kwa hiyo muwe wasikilizaji makini. Kuna mmoja amenielewa, ametikisa kichwa. Ana uzoefu. Unaona? Ana uzoefu.
Kuwa effective listener, msikilizaji makini, unasikiliza, na pia uwe na sauti ya upole. Ndio, aha, okay, aha. Unapoongea kwenye simu sio unakaa tu unakaa, anakuuliza upo hewani? Nipo hewani nakusikia, ongea. Hapana, tafuta mbinu za mawasiliano. Mawasiliano unajifunza mawasiliano, mbinu za mawasiliano zinanolewa, unazidi kujiongezea. Kuwa msikilizaji makini. Mtu anapoongea unasema ehe, ndio, okay, yeah, ah, oh, yani yes, ndio, yani ongea hadi yule mtu anajua huyu yuko hewani. Kama umelala anajua saizi umelala. Kama una kitu kingine unafanya atakwambia vipi, kuna kitu unafanya eh? Anajua kabisa kuna vitu ambavyo vimeingilia mazungumzo eh? Kwa hiyo jambo la nne, angalau nne, huyu mtu atakwambia hisia zake, miemko yake na mipango. Kama mnajadili mipango, mko katika hatua nzuri sana. Kama ni wachumba, mnaenda vizuri, na katika mipango mtajadili hayo mambo ya fedha, uwazi katika fedha. Ukisoma hii fungu Mwanzo 2:25 anasema wote walikuwa uchi na wakaoneana aibu. Uwazi. Ngoja ni hakiki hapa. Mwanzo 2:25, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, hawakuona haya. Uwazi. Ninazungumzia juu ya mawasiliano katika swala la uchumba, uwazi. Kuna uwazi, kuambiana ukweli na uwazi. Niliwaambia asubuhi ya kwamba ukizoea kudanganya danganya huko kwa wazazi wako, kwa dada yako, kwa ndugu, unatoka unamdanganya ndugu huyo ya kwamba unaenda sehemu fulani, lakini unaenda kwa boyfriend wako au girlfriend wako, hasa wa kina dada. Ukifika kule anakuuliza, umetokaje tokaje nyumbani? Si nimemdanganya. Nimemwambia naenda kufanya hivi na hivi. Sasa ukizoea hivyo, ukishaingia ndani, ukija ukamdanganya au ukachelewa, anaingia na uzoefu wake. Kwa hiyo mnapokuwa katika swala la mahusiano, kuwe na uwazi. Masuala ya uongo wekeni pembeni. Wekeni pembeni. Na wewe baba unayetaka kujua historia, nani mwanaume wako wa kwanza? Wewe mwanamke wako wa kwanza umeweka wazi hadharani. Unataka nini? Nimewambia roho ya unabii inasema usihangaike na ubikra wa mwili, hangaika na mwanamke mwenye bikra ya akili ambayo haipitishi dhambi. Kuna watu wamekosea, wamekosea katika mwanzo wa maisha yao, lakini wakarudi kwa Kristo, wametulia. Wewe unataka kutafuta dhambi zake zilizosamehewa. Achana na kutafuta dhambi, angalia mambo ya sasa, yajayo yanafurahisha, si ndio? Ya. Kwa hiyo mawasiliano katika hatua ya kwanza ndio hiyo ambayo yani kwamba watu wako wazi, wanaambiana kila kitu, watu wanajuana ratiba zao, mipango, kila kitu yeah. Kila kitu kinajuana. Mngekuwa na ndoa ningeenda ndani zaidi, lakini sasa sio wanandoa, unaona, mtataka kupractice. Kwa hiyo tuachie hapo, unaona, tuachie hapo hapo.
Kuja kwenye semina.
Semina wapi? Hapa.
Sio kwenye semina ya ndoa.
Haya, hamna, no, ninavuta attention tu. Kwa hiyo mawasiliano ni kiashiria kizuri. Mawasiliano ndio imebeba ndoa yote katika ujumla wake. Siku moja kuna kijana nikamuuliza, unataka kuoa? Niambie unawasilianaje na mwanamke wako, huyo mwanamke? Ah, pastor, mimi nikiamka asubuhi namtumia message namwambia siku njema, mimi nimeshamka naenda kazini. Hivyo tu. Alafu jioni nampigia simu tunaongea kidogo, naambia nimechoka sana napumzika. Nikamwambia wewe inakula kwako. Ikabidi nikae nikaongea naye kwa masaa 3. Nilivyotoka akaniambia, pastor, umenisaidia sana. Nimenisaidia sana. Nikaendelea kukaa naye hadi alipokuja kwa hadi leo yupo na yule. Akiniona anasema, pastor, umenisaidia sana. Mimi huyu mwanamke kumbe ningemburuza sana. Ningemburuza sana. Umenisaidia sana. Anakiri yule kijana. Sawa jamani? Nataka niwape fungu moja kina baba. Kwa hiyo Mathayo Mwanzo 2:25 uwazi. Siko vizuri? Kuna formula moja inasema nana, naked and not ashamed. Uwazi. Uwazi.
Kutoka 21 mstari wa 10. Hii ni akina baba. Ndio nakaribia kufunga hivi. Kutoka 21. Upepo huu. Kuna principles tutaziangalia kesho za kawaida sana ambazo mnazijua. Haya, Kutoka 21 mstari wa 10 anasema kwamba ajitwalia mke mwingine, chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake atampunguzia. Kwa hiyo unapojiandaa kuingia kwenye ndoa, jua ya kwamba mwanaume unatakiwa uwe provider. Yaani usije ukaingia unaoa haujajiandaa. Usije ukaingia kwenye ndoa hujajiandaa kutunza binti wa mtu.
Ingia kwenye ndoa kwa imani. Hivi mtu aingiaje kwenye ndoa kwa imani?
Unasema nasikilizia mchongo, na nimewambia nyinyi wakina dada. Yaani mtu anakuja haeleweki eleweki. Siku moja nikamwambia kijana mmoja, unataka kuoa huna kazi, nani atakuvumilia? Akasema yule dada ana kazi yake. Kazi ya kwake sio ya kwako.
Mchungaji, make it loud.
Nipe tano.
Hii hapa, ongeza sauti, ongeza sauti.
No. Nasema hivi, kazi anayofanya binti ni ya kwake, sio ya kwako.
Haitoshi hiyo. Amina.
Wewe baba ndiye provider, wewe ndiye mletaji, ndiye unatakiwa uitegemeze familia. Sasa unaingia kwenye familia unasema ya kwamba mke wangu ndio ana kazi. Yule kijana nikamwambia, kama ungenipatia nafasi ya kukushauri, nisingekushauri uoe kama una kazi. Akasema pastor, usiwe na wasiwasi na hilo. Akaja akaomba mchango, nikamwambia sikupi kwa sababu ninajua hii ndoa haitakuwa na amani. Akasema pastor, usiwe na mambo yamekaa vizuri. Nikamwambia sawa. Binti naye akawa na push kuolewa, push na push, wakaja wakaoana. Baada ya miezi mitatu jamaa amerudi da, binti yuko mkoani. Ameshindwa kukaa kuwa baba wa nyumbani. Kuwa baba wa nyumbani ni kazi sana. Ni kazi sana. Sababu unaachiwa hela na mama akirudi anahitaji kujua umetumiaje.
Wow.
Ninawaonya mbele. Ninawaonya mbele. Yeah. Nimewahi kuwa baba wa nyumbani, kwa hiyo ninajua shida za ubaba wa nyumbani.
Ilikuwaje?
Yeah. Kuna kipindi nienda kusoma, nikatoka kazini nikaenda kusoma. Sina kazi. Najisomesha. Mke wangu ndo ana kazi. Unaachia 1000 unakuja kuulizwa umetumiaje? Nimenunua gazeti. Unanuaje magazeti bwana?
Lakini kweli unanunuaje magazeti leo?
Sasa nakaa sina cha kufanya. Nalea mtoto, mtoto akilala unafanya nini? Unasoma magazeti. Nimesoma Biblia nimechoka. Sasa
Nataka kurefresh.
ninaongea uzoefu. Naongea uzoefu jamani. Kwa hiyo jipange. Kuna mambo matatu huwa ninawaambia wale wanaoingia kwenye ndoa. Unatakiwa uinani. Na katika haya wakina baba nyinyi wanaume mujiandae. Kuna vitu vingapi vinatakiwa vitolewe kwa mwanamke? Chakula, mavazi na nini? Na ngono yake visipungue. Wakina baba mujipange. Siku moja Obama akasema, ninashangaa. Ninashangaa. Hiyo ipo YouTube. Obama anashangaa, anasema ninashangaa mtu amejaza macheni alafu mbele yake kuna wanawake wanatweki. Si mnajua kutweki? Wanamchezea, wanatikisa matako. Wanawake tano wanakutikisia matako. Anasema mimi tu Michelle huyu naona bado naona yani nani simtoshelezi. Watu wanacheka. Sasa tulia. Huyu mmoja uliopewa huyu kuna wakati anahitaji hiyo nguvu. Ukichoka sasa hivi Wachina wameleta mbadala, shauri yako. Atakuheshimu, ila kuna mbadala wa Kichina ambao sio mzuri. Tupo pamoja. Kwa hiyo hiyo kitu ambayo imetajwa, nguo, chakula na hiyo hiyo hiyo, weka nguvu, hifadhi nguvu sasa hivi. Arusha kuna vijana wakifika watalii wana kazi ya kutembea na watalii. Si mnafahamu? Wanaitwa sex boy. Wao wakifika wanalipwa hela. Maana huko Ulaya na Marekani kuna makahaba wanachukua likizo. Wakichukua likizo wanakuja Afrika kutembea. Wanaulizia hiyo huduma, wao wanailipia. Kwa hiyo kuna vijana utaona wanatembea hivi, wengine wameweka rasta wanatembea, unaona, no. Wanatembea hivi viuno viko mbele hivi, unajua tayari amezoea kupeleka moto.
Ndio maana kiuno kiko mbele. Unaona? Unaona wanatembea kabisa. Ma sexy boy. Baada ya muda wanaanza kutumia Viagra. Eh? Sasa kijana hujaoa unaanza kutumia Viagra. Tunza nguvu yako ili jambo la tatu lisipungue ndani ya ndoa. Mko pamoja? Hata kengele kigonga mzigo umeshuka kiasi cha kutosha. Kwa hiyo jamani, kujipanga. Wakina baba mjipange. Na nyinyi wakina mama, kwa sababu wakina dada mmeamua kufanya kazi, basi mjipange pia kusapoti kichwa, maana kichwa kinahitaji mabega, kisapotiwe, kinahitaji shingo. Kwa hiyo support familia. Ukifanikiwa ewe dada, katika mafanikio ambayo Mungu atakubariki, usidharau mume wako. Mume mtarajiwa, lakini no, nazungumzia juu ya mume mtarajiwa. Usije ukamdharau mwanaume kwa sababu umefanikiwa. Hakuna mwanaume ambaye anakubali kudharauliwa hata kama ni maskini. Hata hawa ambao wanajiuza hapo Kinondoni wanaume, wanashughulikia mamama hawa wenye fedha fedha, hata hao pia hawataki kudharauliwa. Utamnunulia chupi, boxer zake nini na nini, siku kumnyang'anya naye anaondoka. Hataki kumdharau. No. Kwa hiyo usije ukadharau mume ambaye Mungu atakupatia. Huyo ndio mume wako, zeeka naye. Ila sasa mume na wewe ukija ukapata, na naongea na wanaume sasa, ukaona mama naye ana kipato, usije ukakaa ukaisubiria hiyo ATM unasema mimi ndio kichwa natakiwa nishike ATM. Alafu unaenda una withdraw hela unatuma kwa ndugu zako. Kuna kijana mmoja nikafunga ndoa yake. Baada ya kufunga ndoa nikamuuliza una kazi gani? Na wakati kabla ya ndoa nafanya premarital counseling. Nikauliza kazi yako, akanipanipa michongo yake, nikaona ni mtu mwenye future kubwa sana. Na wewe dada, mimi niko hapo kwenye ofisi za umma hapo. Hey, mmewekana wazi masuala ya fedha, haina shida. Huwa hayo maswali nauliza. Mmewekana masuala ya fedha kuna wazi. Si Mathayo, eti Mathayo Mwanzo 2:25. Nana, naked and not ashamed. Walikuwa wazi, walikuwa uchi lakini hawakuoneana aibu. Kila kitu waliweka vizuri. Haya, mmeweka vizuri masuala ya fedha ndio. Hii kwa hiyo na test hivi vitu test hiki wako vizuri. Kumbe yule baba masuala yake ya fedha amenyima, ila mama amemwambia ya kwamba ninapokea 2,500,000. Jamaa walivyofunga ndoa akawa anataka ATM card akae nayo yeye. Ile dada akamwambia hapana, nina ndugu zangu na baba zangu na wazazi wangu bado wanahitaji msaada wangu. Siwezi nikakusapoti wewe kwa sababu una maisha yako na wewe una ndugu zako. Hujanioa nije nikusapoti bwana. Uliniambia una kazi. Haya, wakaishiishi nyumba anapanga dada yule. Chakula ananunua yule dada. No. Ikabidi dada aanze kuingia na depression, akaenda kufanyiwa counseling. Bahati nzuri alikutana na counselor nzuri, akamwambia usilalamike, endelea kumhudumia huyo baba, utaona mwisho wake. Akienda nyumbani, akifika asubuhi anafungua, anataka akute mayai kwenye friji.
We.
Akikuta wamepika mayai yameisha, kuna maharage. Anasema hakuna mboga nyingine. Ah baba, kuna maharage tu. Mnanitesa mimi mtoto wa watu, mnanitesa mimi. Mbaba huyo.
Last born yo.
Kwao ndio first born.
Kwa first born ni mjinga
Kwao ndio first born. Nakwambia. No, ofisi zake zilikuwa hapo opposite na Mlimani City hapo kuna vijiwe vijiwe hapo. Hapo. No, alikuwa na ofisi yake ya michongo hapo. Kwa hiyo mjiandae katika haya. Nimewapa tu ile fungu la Kutoka 21:10.
Hiyo kapo bado ipo.
Unaona? Haipo hiyo kapo. Sasa hivi wamenipigia simu niwasaidie kuachana. Naambia nendeni kanisani kwenu, mabaraza yatakaa. Mabaraza yatakaa. Kwa hiyo haya masuala ya familia, jamani, msiingie kwa pupa. Kitonga haihitajiki kuwa mtu mwenye malengo. Tulivyoanza tulianza na malengo, kuwa focus, discipline, sijui hard work, persistence, hayo mambo yote ili uweze kufanikiwa na ukae. Lakini katika yote kumbuka Mungu kwanza. Yes. Ukiwa na dini yako ya maisha, atakuwezesha kupata kazi ya maisha, atakuwezesha kupata mke wa maisha. Tuko pamoja? Mimi mzigo wangu nimeutua. Kesho tuta wind up na mambo madogo madogo ya utii na upendo. Si basi? Haya, leteni sasa nyongeza zenu.